Mazrui, mshauri wa chama ndugu Juma Said Sanani, viongozi wote wa chama, wanachama wenzangu na Wazanzibari, assalamu alaikum. Awali ya yote naomba nianze kwa kumshukuru Mola wetu mtukufu Azza wa Jalla, Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye katujalia siku ya leo akaturuzuku neema zake za uhai na uzima wa afya, na alasiri hii tukaweza kukutana hapa tukiwa tumependeza kabisa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kisha sala na salamu zimfikie mbora wa viumbe na mtukufu wa daraja, kiongozi wetu aliyeleta mwanga katika dunia hii, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa baraka za mtume wetu na mwezi huu ambao ndio ulioshuhudia mazazi matukufu ya mtume wetu mtukufu, ajalie kwa baraka za mtume wetu Zanzibar ifunguke na sisi iangamie isionekane tena katika. Ndugu zangu, baada ya hayo niwashukuru na nyinyi kwa kuacha yenu mkaja mkajumuika na sisi, pamoja na usumbufu wa kubadilishiwa eneo ghafla, lakini mkasema alipo alipo, na mkaweza kujaza uwanja kama hivyo ambavyo mmeujaza. Ndugu zangu, leo tukiwa tumebakisha mikutano miwili tu baada ya huu, kwa upande wetu sisi, mkutano wa kesho Nungwi na mkutano wa kesho kutwa wa kumaliza kazi pale Mnazi Mmoja. Kuna jambo pengine wenyewe hamjalibaini, lakini leo nataka nitumie fursa hii ndogo ili nieleze, kwa sababu sisi na viongozi walioko pale tupo hapa kwa niaba yenu nyinyi, na ni lazima mujue hali ambayo tunakwenda nayo. Sisi tumeanza na kampeni hizi, nafikiri mmeshuhudia baadhi ya mambo. Kwanza, mlizoea kwamba huwa tunapendeza na mavazi ya chama, au sio? Mara hii mmeona kwamba katika suala hilo hatukuweza kulifanikisha, lakini pia mmeona hata mabango ya wagombea yamechelewa na hata yalipopatikana haikuwa kazi rahisi. Lakini tuwape siri, hata hii mikutano tunayofanya hii mpaka tumefikia hapa leo ni siri ya Mwenyezi Mungu kwamba tumeweza kufanikisha tukafanya kampeni yetu yote bila kukosa mkutano hata mmoja uliokuwa katika ratiba. Tumefanya haya katika hali ngumu sana kwenye uwezo wa kifedha. Wenzetu mnajua wanatumia fedha zenu walipa kodi, wamewatisha matajiri wote wawachangie, na vile vile wako wengine ambao wana maslahi yao huko wameamua kuwachangia. Sasa sisi tumefika hapa kwa sababu moja, kwa sababu tunaamini mwaka huu Mwenyezi Mungu kaandika mabadiliko yatokee katika Zanzibar na Tanzania. Kwa hiyo ni maajabu yake Subhanahu wa Ta'ala, vipi tunaweza kufanikisha mpaka kufika hapa. Tumebakisha siku mbili za kumalizia kampeni zetu sisi. Mnapotangaziwa namba hii ya kuchangia, ni kutaka na nyinyi mwe sehemu ya harakati hii.
Sasa haya nimweleza nini, lakini nimeamua kueleza haya kuwaambia CCM na vibaraka wao wote na wote ambao wanadhani wanaweza kutufanyia yale ambayo wametufanyia katika chaguzi tano zilizopita, uchaguzi wa mwaka 95, uchaguzi wa mwaka 2000, uchaguzi wa mwaka 2005, uchaguzi wa mwaka 2010 na 2015, wasidhani kama watatufanyia 2020 na sisi tukakubali. Mwaka huu hapa hapatatosha. Na haya niliyoanzia, nataka wao wapate ujumbe kwamba tumeamua kwamba ikiwa kwamba katika hali ngumu na bado tumeweza kufanya tulokusudia kuyafanya, ni kwa sababu tumeamua, lakini juu yetu kuna mkono wa Mwenyezi Mungu kwamba mwaka huu Zanzibar itakomboka biidhnillahi taala, mkitaka msitake.
ACT ni chama cha watu, ACT ni chama cha watu, tumekizindua, tumekizindua, tumekizindua.
Naam. Kwa hivyo nataka kulizungumza leo, mmeona muda mrefu hatujawaambia chochote, na mlikuwa na wasiwasi kwamba mbona mambo mengi yanapita chama hakisemi kitu. Hakuna jambo hata moja mnaloliona nyinyi ambalo hatujawasiliana na mamlaka zinazohusika. Hizi barange zao za uchaguzi zote tumekuwa tukiwaandikia tume na tunazo barua zao za majibu. Tumepanga tukijaliwa, kabla ya kumaliza kampeni tutazisoma hadharani, mjue kila kitu ambacho tunawasiliana na tume. Lakini kuna mambo ambayo yamejitokeza hadharani, mmeyaona. Kwanza tuliwaambia tume watoe daftari la wapiga kura kama ambavyo imefanyika 2010, kama ambavyo imefanyika 2015. Wametujibu kwamba hawalazimiki kisheria kuvipa vyama vya siasa nakala ya daftari. Mnajua kwa nini? Kwa sababu daftari lao limejaa uchafu, linanuka uvundo, harufu mzoga mtupu. Na walidhani wakijifungia ndani wanaweza kustiri uchafu wao, lakini Mwenyezi Mungu akishapanga lake litokee, ni kun fayakun. Sasa wamekataa kutupa, lakini kwa mujibu wa sheria, siku 7 kabla ya siku ya kupiga kura lazima daftari liwekwe hadharani. Na tulifanya ujumbe mzito, tuliunda ujumbe mzito tukiongozwa na Maalim Seif mwenyewe. Tukenda tume, tukaonana na mwenyekiti wa tume na timu yake, tukamuuliza masuala mengi, akatuambia wakati ukifika daftari litabandikwa kwa maana ya wapiga kura wote, na pia akasema zitawekwa orodha za wale walioomba kura ya mapema kwa mujibu wa maelezo yao. Sasa Mwenyezi Mungu hamfichi mnafiki. Juzi wamebandika, au sio? Mmeliona? Wamebandika daftari, kuna picha ya mwanamume anaitwa Mwanaisha.
Andika daftari, kuna picha mwanamume anaitwa Fatuma. Wamebandika daftari, kuna picha ya mwanamke anaitwa Khalfani. Mmeusikia mkorogo huo? Lakini pale sehemu ya kuandika kama huyu ni mwanamke au mwanamume, kuna picha mwanamume wameandika mwanamke, kuna picha mwanamke wameandika mwanamume. Lakini kama hayo hayatoshi, wameandika na tarehe zao za kuzaliwa. Unamkuta babu uso wote umechoka, kaandikwa kazaliwa 95. Na unamkuta kijana mbichi kabisa, ndio kwanza pengine kamaliza kusoma, kaandikwa kazaliwa 953. Sasa tulieni, tulieni, nataka nikuulizeni nyinyi sasa, mnadhani hawa walikusudia kuanika uchafu wao? Mnadhani walikusudia kuanika uchafu wao tuone na dunia ione? Mwenyezi Mungu keshaandika mwaka huu wafedheheke na CCM ing'oke na mizizi yake na Maalim Seif tumpeleke Ikulu ya Zanzibar.
ACT CCM mtawi dawa.
Lakini la ajabu zaidi, mpo Zanzibari, la ajabu zaidi Mwenyezi Mungu aliwafedhehesha. Wametubandikia hizo orodha za wanaoitwa wapiga kura ya mapema kwa maelezo yao kwamba uchaguzi au kura ya mapema unahusu uchaguzi wa Zanzibar tu, kwa maana ya rais wa Zanzibar, mwakilishi na diwani, kwa sababu ni sheria ya uchaguzi ya Zanzibar ndio yenye kifungu kinachozungumzia kura ya mapema. Uchaguzi wa muungano, kwa maana rais wa Jamhuri ya Muungano na mbunge, unaongozwa na sheria ya uchaguzi ya muungano. Sheria ya uchaguzi ya muungano haina kifungu cha kura ya mapema. Kama mnakumbuka, siku Maalim Seif alipokwenda kuchukua fomu, alimuuliza mwenyekiti wa tume swala hilo. Wana majukumu maalum, kwa hivyo wanabidi wapige kura ya mapema siku ya tarehe 27. Hawa tarehe 28 hawendi kupiga kura ya muungano. Akajibu vipi hapo? Akasema watapiga, au sio? Maalim Seif akamuuliza, sasa hiyo mantiki iko wapi? Ikiwa mnasema hawa wapiga kura ya mapema kwa sababu siku ya tarehe 28 watakuwa na majukumu maalum. Sasa siku ya tarehe 28 inabidi warudi vituoni wakapige kura ya muungano. Sasa hiyo mantiki ya kupiga kura ya mapema kwa Zanzibar iko wapi? Lakini hiyo sio nukta yangu, hiyo sio point yangu, hiyo nawaeleza kuwakumbusha tu, tukumbuke pale mahali palipohoji. Kilivyo, ungetegemea orodha ya kura mapema iliyobandikwa ingekuwa ina Wazanzibari ambao ndio wanaopiga kura katika uchaguzi wa Zanzibar. Lakini ajabu, Mwenyezi Mungu alipotaka kuwafedhehesha, na mwaka huu atafedheheka kweli kweli. Orodha walizobandika za kura mapema zote hazihusu wapiga kura wa Zanzibar, zinahusu wapiga kura wa Tanganyika. Na bahati nzuri, sio tunasema sisi wakasema tunazua, zile orodha zao wenyewe wameandika sehemu anwani ya mahala anapoishi. Hawamkuziona? Sasa zinaandikwa mtu anapoishi Tunduru, anapoishi Mtwara, anapoishi Kondoa, anapoishi Temeke. Kura ya Wanapiga kabisa kura ya muungano. Na hata hiyo muungano kwa Zanzibar, asiyekuwa Mzanzibari anapiga kura rais wa muungano tu. Hata kura ya mbunge kwa Zanzibar, kwa mujibu wa sheria, ni lazima uwe Mzanzibari ndio upige kura ya mbunge. Lakini ndio wale niliwaambia, mwaka huu wameandikiwa waadhirike,
na bado wataathirika baba.
Sasa kama wana akili walipaswa wajiulize, kwa nini wamefanya mambo wakajianika wenyewe uchafu wao? Si amri yao, ni amri ya Mwenyezi Mungu keshaandika mwaka huu CCM wanaondoka wakitaka wasitake.
Maalim Seif tena, Maalim Seif tena.
Kwa hivyo iliyotokezea nini? Iliyotokezea baada ya kuyabandika, usiku wake wenyewe bila kutumwa na mtu, wakapitisha vikosi kwenda kuyapachua madaftari yao yote, lakini wamechelewa, wamekwenda kupachua usiku. Vijana walipobandikwa saa 10 wameshafanya kazi, picha zote tunazo, orodha zote tunazo, ushahidi kamili tunao, mtaondoka mkitaka msitake. Na hapo hayo ilikuwa mfano mmoja, tutaeleza mengi, lakini hoja yangu nini au hoja yetu nini? Hoja yetu tunaiambia Tume ya Uchaguzi, huu upumbavu mlioufanya katika daftari hili, sisi tunashakamata ushahidi upande wetu, lakini mara hii sisi hatutegemei mahakama ya kimataifa wala ya ndani. Mara hii tutachagua sauti ya umma isikike na ilindime ndani ya Zanzibar na viunga vyake. Mmetufanyia upumbavu 95 tukavumilia. Mmetufanyia upumbavu 2000 tumevumilia. Mmetufanyia upumbavu 2005 tumevumilia. Mmetufanyia upumbavu 2010 kwa sababu ya maridhiano tukalilia. Mmetufanyia dhulma kubwa kabisa 2015 tukatuliza watu. 2020 mnavyotaka tunataka, ima kwa ima.
Ushindi unakuja, ACT tunashangilia. Ushindi unakuja, mkoani wanashangilia. Ushindi unakuja.
ACT Wazalendo, na tunataka mtufahamu vizuri, sisi hatupigi mtu, tutapaza sauti zetu mpaka tuhakikishe kama mmeamua kumweka kibaraka wenu, mtaondoka na kibaraka wenu kijana Mkuranga, Maalim Seif akanyage Ikulu ya Zanzibar. Yeye alipokuja alisema anataka ushindi usio na malalamiko. Ushindi usio na malalamiko, nenda ukafanye kampeni, watake watu wakupige kura Wazanzibari wenyewe. Lakini ushindi wa ghilba wa wewe kwanza, sisi mwenzako wa Zanzibar wamekukataa na hawakutaki, ndio maana kila siku mnalizana Kisiwandui.
Mkuranga tumbo joto, hatumtaki kwetu visiwani.
Hawajakufanyia kampeni wenzako kaskazini Unguja, na mara hii hata kusini Unguja mliokuwa mkitegemea pia imewakataa, hawakutakini. Hamtakiwi mjini Magharibi, hamtakiwi Pemba. Huyo alokuleta atakuja kukuchukua na masanduku yako akurejeshe Mkuranga. Unaweza moyo wako, tunakukaribisha ufanye kazi na Maalim Seif ukiwa makamu wa kwanza rais, na Maalim Seif atakuapisha ukakae buheri wa 50 umsaidie kazi, chaguo la Wazanzibari, Maalim Seif Khalifa Hamad. Huliwezi hilo, huliwezi hilo. Hakuna njama yoyote itakayofanyika, na tunawaambia tume ya uchaguzi na vyombo vyote vinavyowasaidia kwamba ikiwa amepanga tarehe 27 au 28, asiyekuwa Mzanzibari hatapiga kura Zanzibar. Mtaruhusu watakuwa Zanzibar wapiga kura hapa?
Mzinga, wana kifaru, wana bunduki. Kwanza watatumiminia Maalim Seif na timu yenu mbele kabisa. Sisi hatumpigi mtu, hatumgusi mtu, lakini upumbavu wa kuchukuliwa haki yetu mwaka huu mwisho, mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu. Asanteni sana.
Piga makofi wanangu, piga makofi.